Mafuta ndio hiyo, bei iko juu. Interest rate hata ya ile tunaendanga kukopa pesa iko juu. Stima saa ingine zinakuwa zinapotea usiku. Lakini you need to appreciate William Ruto alichukulia hii serikali yake wapi. Madeni ilikuwa mingi mingi. Na yeye vile anafanya saa hii watu wetu wa Tharaka Nithi County ni kufanya ukarabati. Kujaribu kufanya calibration. He is doing some serious economic reforms. Na wakati unafanya ile ukarabati zingine kunakuwa na ugumu kidogo. Kwa hiyo ombi langu, let us not lose hope. Let us remain solid behind His Excellency the President William Ruto because he means well. Na tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua wale wataalamu ambao wanafanya economic advisors ambao wako nao, they means well. Na mimi niko na imani na ile kazi His Excellency the President anaendelea kufanya, it shall be well. Let us be a little bit patient.
Hali ya anga imekuwa ni shida kidogo ya kitu inaitwa fedha katika Kenya, kwa sababu hata ingawa fedha iko ina circulate, ile value yake imerudi chini kwa sababu ya vile tulipata economy ikiwa na tukasema tukiwa nchi ya Kenya hakuna kukopa tena, afadhali tufunge mshipi, tutoe kitu inaitwa, tutoe ile inaitwa ushuru, tuone kama tunaweza jitegemea, lakini imekuwa ngumu sana, na ndio tunasema lazima tujikakamue tukiwa Kenya Kwanza. Lakini pahali, kwa sababu pahali Mkenya amefika saa hii, sioni kama ikiendelea tena mwaka moja ama mbili, sioni kama bado tutakuwa tumesimama. Kwa hivyo kama serikali mpaka tufanye bidii tuhakikishe kwamba ile tunaita the cost of living for Kenyans has come down. Na niko nashukuru leo kwa sababu rais wetu amesema kwamba tumelipa deni karibu zote, ile imebaki ile kidogo tu, kidogo kidogo tu ambayo is not threatening. Kwa hivyo uchumi kuanzia sasa tukiweka mikakati ambayo ni nzuri ya economy, uchumi itaanza kuendelea kukua nzuri. But Kenyans must not give up, they must continue fighting. Lazima Wakenya waendelee kujaribu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kujenga uchumi wetu ili tukue na independence ya economic. Tangu independence tumekuwa na kampuni yetu ambayo inasambaza stima inaitwa Kenya Power. Kenya Power si kampuni ya serikali ya Kenya. Wale wako wanajua hivyo, nataka leo mjue. Kenya Power ni kampuni ambaye serikali ya Kenya iko na shareholder ambao ni majority. Kuna wengine ambao ni independent shareholders na wengine ambao wanaown Kenya Power wameketi hapa na wengine wameketi hapa walinunua shares. Kwa hivyo kuna vitu vingine ambayo Kenya Power haiwezi fanya, haiwezi kutoa pesa yake kwa mfuko ikuwekea stima nyumbani. Na kwa sababu hiyo ndio sababu usambazaji wa stima ilikuwa na ugumu sana mpaka miaka ya hii ya Mheshimiwa Kibaki ikasema lazima tutengeneze parastatal ambayo itasaidia Wakenya kusambaza stima tukitumia pesa ya serikali. Ikatengeneza kampuni mbili. Kampuni ya kwanza ilikuwa inaitwa Kenya Rural Electrification Authority. Siku hizi inaitwa REREC, imebadilishwa kidogo kwa sababu iko na ile regulating ya power na ile maneno mengine. Ile ilikuwa inaitwa REA, saa hii inaitwa REREC. Hiyo ndio kampuni ambayo inafaa kusambaza stima na umeme ikitumia pesa ya serikali kuleta mashinani, kwa sababu mwananchi hawezi kununua transformer na hawezi leta nyuzi za waya ya stima mpaka nyumbani. Kampuni ya pili ama parastatal ya pili ambayo inafaa kusambaza stima kutoka pahali inatengenezewa mpaka pahali wananchi wako, ndio hiyo REREC ichukue, inaitwa KETRACO. Kampuni ngapi? Mbili ya serikali. Lakini pahali tumefika katika Kenya saa hii, even as we build our economy, our government must take a different direction as far as management of power ama stima is concerned in Kenya. Otherwise hakuna kazi tunafanya. Mwananchi alilipa stima 15 years ago, ako na receipt nyumbani imeandikwa 35,000 Kenya shillings.
Ilichukuliwa na Kenya Power ili awekewe stima, transformer iko karibu na kwake na hakuna stima. Hiyo ni ungwana kweli? We have become people who rob our own citizens. Kwamba tulichukua pesa yao na tuwapatie stima. The president of Kenya, who is our leader, will have to crack his whip on REREC and watu wanaitwa KETRACO na those people who manage energy in Kenya so that we can stop being a laughing stock. Ati leo stima inapotea mpaka inapotea pahali inaitwa JKIA kwa sababu kuna shida ya laini za power za umeme. Ukiuliza Kenya Power inakwambia ni REREC. Ukiuliza Kenya Power inakwambia ni KETRACO. Ukiuliza Kenya Power inakwambia ni mita. For how long shall we go on like this? We must have a solution. Investors wale wanafaa kujenga industries hawawezi jenga industries Kenya kama stima haipatikani kwa rahisi. Kenya Power is a monopoly in selling stima in Kenya. How can a monopoly be having such bad services, yet they are the only people ambao wanaokota pesa ya wale wanalipa stima? Na mimi sijawahi kuona mtu ambaye anatumia stima ya bure Kenya. Ukichelewa siku kidogo namna hii wanakata, ama wakati si wanakata. Sasa hiyo pesa yote wanaokota, na ile REREC inapewa na exchequer yetu, na hiyo KETRACO inaenda wapi? Ndio leo tukuwe na shida stima, sijui shida Western, sijui laini za power zilikuwa na shida, hakuna mita. Ati today in Kenya 450,000 people hawajawekewa stima kwa sababu hakuna mita ya stima. Yet kuna company ambaye zinatengeneza mita katika Kenya, 4 companies, lakini zile company ambaye zinauza stima haziwezi nunua meters kwao. Then what would you call corruption? If you cannot buy mita ya stima kutoka watu wako Kenya, unataka kuchukua India, unataka kuchukua pale ingine tofauti, kwa nini unawacha zile ziko hapa unaenda kununua ile mita zimetengenezwa India? Iko sababu. And those are the things that we are asking our president to address so that Kenyans can have power, kwa sababu bila power hata masomo ni shida. Biashara kidogo kidogo tunasema ya SME ni shida. Hii ingine ya investment by people who want to do industries, kama sasa hii tunasema tunataka kufanya 47 industrial parks in Kenya. Tutafanya aje bila stima? So we must resolve the issue of stima in Kenya once and for all. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto wakati wa kwanza tulisukuma stima kutoka production ya 18,000 megawatts ikafika 2700 megawatts. Kwa hivyo stima iko ya kutosha. Usambazaji ya stima ndio iko na shida. Nilisikia juzi wakisema kwamba tutakuwa na rationing ya stima. How can we have rationing ya stima wakati maji imejaa kwa damu ya Masinga na kule kwingine ambaye ilikuwa inasemekana stima itafanywa rationing kwa sababu hakuna maji? It is irony. We talk badly about South Africa. Where we are as Kenya, we are worse. Na tuambiane ukweli. Ubaya wa sisi ni kutaka kuambiana ukweli, kupembelezana ndio tukae vizuri. Afadhali tukae mbaya lakini tuongee ukweli. Kana hata wananchi. Niseme ukweli ndienda kuamka yomoka. Watu wetu wapewe stima. Wapewe stima. Na siku shindanga hapo kwa mjumbe kila siku na kwa gavana kwamba tunataka upewe stima na pesa. Ukilipa mita hazipatikani. Ukilipa transformer hakuna. Na yet tumelipa. Kwani zinaenda wapi? We must crack our whip.
Vikosi vyetu vya kundi ambavyo vimeweza kushiriki wa kwanza wachukue viti. Vikundi ambavyo wamecheza tayari wachukue viti na waketi. Kisha na vile vile mshtaki jimbo letu la Tharaka Nithi watakuwa wanaingia
Kwa viti vyetu na tuketi.
Vikundi ambavyo havijapata nafasi bado, naomba tusalie tume.
Kuanzisha mawanzilishi wa Jamhuri yetu tukufu ya Kenya na wetu Bwana Muratha wanaingia tu moja baada ya mwingine. Fatuma Moroge na Mheshimiwa Lucy ambao tayari wameweza kufika na wako ndani ya jukwaa. Naomba nitambue kuwepo kwenu na kufika hapa. Vile vile nataka kutambua DCCs wale wamefika hapa siku ya leo, ikiwa ni sherehe kubwa zaidi, wakiwa Mzee Oginga Odinga, Mzee Masinde Muliro, Mzee Lawrence hapa alikuwa rais wa pili wa Jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na vile vile ya nchi kwenye Legico, na vile vile kuhakikisha kwamba uwakilishi umepatikana kikamilifu na masuala. Kwa mara nyingine sema, kumbuka leo tunasherehekea miaka 60, miaka 60 tangu mwanzilishi wa taifa hili letu tukufu hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni baba ya. Tunaandaa warinde, tuna
Lives celebrate the day of independence, this great day. We hail our freedom fighters, those who built us with their blood, for the freedom of our country and the equality of our people. Are we not thankful for this gift? Tears were shed, pools of bloodshed, many, many, many lives lost, struggles incomprehensible, pain unfathomable. Is that not what through their days? I don't want to preach hatred. I want to preach peace. The hand that committed the atrocities. I know their children listening to the cries of those who led. Let them sit and talk how to appease their spirit of the departed. Is that very hard? May the Lord protect our country from all perilous pestilence, from famine and drought, from flood that destroy, so that we enjoy freedom, freedom in fullness. Say amen. Amen.
Tunaposherehekea hii siku ya muhimu sana ya Jamhuri, kwa mema yote ambayo kukuomba uendelee kutuongoza.
Mwislaeli Derebia, the County Security Team, Mheshimiwa wa Mara ya Tharaka Nithi, pamoja na waheshimiwa na ujumbe wa serikali kuu wote wakiwemo DCC, ACC, machifu ambao walipigania uhuru na wako hapa siku ya leo, wazazi wao, vikundi ambavyo vimefika hapa kuadhimisha wako hapa, viongozi ya kidini. Basi kwa ruhusa yako waweze kuingia ugani sasa, watupatie burudani maridadi.
Wote tuko na security team, CEC presence. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is good and all the time.